Yes, ni siku nyingine tena tumekutana na leo tuko tuna throw Bongo Flava kidogo nakupa story ambazo ziliwahi kutokea back in the days, na of course ni ndani ya industry ya Bongo Flava, matukio kadhaa ambayo yalitokea kipindi cha nyuma. Leo tuko na huu mkasa ambao uliwahi kumtokea Mr Blue
Ukinikuta club mepiga pamba za blue, na demu wangu atapiga pamba za blue.
Babylon mwenyewe, na alikuwa akizungumza haya kwenye Salama na aliweza kuzungumza kwa undani sana, kitu ambacho nikasema okay, kwa wale ambao pengine bado hawajawahi kukutana na hili basi waweze kulifahamu siku ya leo. Unaifahamu hii ngoma?
Tumetesa sana baby, sana sana, vibaya ukinikana baby, kuniona sina maana baby, baby, toka mchana alfajiri, chini utajiri, fake paka really, mapenzi sio siri, au kwa kuwa tuko wawili, mapenzi ndo kaona siri.
Hii ilikuwa ni ngoma ambayo Mr Blue anasema ilikuwa ni ngoma ambayo ama project ambayo ilimleta katika sanaa ya muziki tena, na hii ni mara baada ya mafanikio makubwa aliyoyapata kabla ya kutoa project hii na ukimya aliouweka katika sanaa yake ya muziki ama safari yake ya muziki, na hii ni kutokana na aina ya watu ambao walikutana nao kipindi ambapo wameanza kupata mafanikio, lakini pia mambo ambayo walikuwa wakiyafanya mara baada ya yeye kuweza kupata mafanikio. Tunafahamu Mr Blue alianza kupata umaarufu akiwa mtoto mdogo ama akiwa na umri mdogo, na hii ndio ambayo ilimfanya yeye ashindwe kupata usimamizi bora, ashindwe kujimanage yeye mwenyewe, lakini pia kumbane na wimbi kubwa sana la watu ambao walikuwa nyuma yake, lakini hawakuwa ni watu wema, kwa sababu walikuwa ni watu ambao kwenye mambo za bata basi walikuwa wakimwegemea yeye, kwenye mambo za kufanya vitu ovu basi walikuwa wakimfuata yeye na wakimpeleka huko, na mwisho wa siku akawa anajikuta anafanya hata vitu ambavyo havikutakiwa katika umri wake, ikiwemo kujiingiza katika uvutaji wa bangi. Ya si neno geni kwake kulitaja hilo, na amefanya mara kadhaa interview na kuzungumza hayo na kusema kwamba aina ya marafiki ambao alikuwa nao kipindi kile, kama angeendelea kuwa nao basi pengine tusingekuwa na Mr Blue katika game hii ya industry ya Bongo Flava. Anasema pia alipopata umaarufu hata hakuwa anaweza kuwa na nafasi ya kumsikiliza mama yake kipindi ambapo anampa ushauri.
Na mamangu aliongea sana, lakini kwa sababu unajua ushakuwa mtoto wa kimaskini afu wewe ndo una hela, inakuwa kama wanapiga kelele tu, yaani unakuwa hawezi kuwa na nguvu kubwa ya kukunyamazisha kweli usiwe na marafiki. Lakini alikuwa anaongea maneno fulani ambayo baadaye nilikuja niliyaona baada ya kushuka sasa pale na yale mabangi yale, lazima angenidondosha, alinidondosha yale mabangi kwa sababu nilikuwa katika ndo nakuwa na nimetoka mtoto, watu wakasema huyu alikuwa handsome bwana, sasa hivi ana mabangi nini, kwa hiyo hatumtaki.
So take ya leo ni kwamba ukiachana na kwamba kuna namna ambavyo msanii unaweza ukapotea na kurudi na comeback nzuri endapo utatuliza kichwa chako, ikiwemo Mr Blue alivyofanya katika project yake hii ya Tabasamu. Lakini pale ambapo unajitafuta na pale ambapo umepata mafanikio, ni muhimu sana kukaa chini na kutafakari ni namna gani ukae na kuendana na hayo mafanikio ambayo uko nayo kwa wakati huo. Kwake Mr Blue ilikuwa ni changamoto katika kuhandle hilo, na ndio sababu pia aliweza hata kugombana ama kutofautiana na G Lava kwa kipindi hicho akiwa kama meneja wake, na hii ni kwa sababu ya mapato ambayo waliyapata mara baada ya mauzo ya albamu yao ya kwanza, lakini walikuja kuyaweka sawa licha ya kwamba kwa kipindi kile waligombana kutokana na hayo. So unaangalia pressure ya mafanikio na namna ambavyo reality na makuzi ambayo tumekuzwa kutoka back in the days. Ukiangalia kama mfano tuchukulie tu mtu wa maisha ya kawaida amejipigania, amekuja kupata mafanikio kupum, tunaanza kuona kile ambacho alikuwa nacho, kile ambacho alikuwa na kiimagine, upeo wake wa kufikiri ukoje. So popote pale ambapo utapigana na ukafanikiwa, kumbuka vitu viwili. Moja ni kumaintain goal yako ambayo unaitaka kuendelea kuishi nayo kwenye maisha, lakini kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba hauvuki mistari. Hauvuki mistari kwa kuwadharau wale ambao walikuwa wamekushika mkono, hauvuki mstari kwa kwenda kufanya vitu ambavyo ni kinyume na kile ambacho ulikuwa haufanyi mwanzo, na hauvuki mstari kwa kufanya vitu ambavyo vitawakera watu wengine. Ndio sababu pia hata ile time ambayo Mr Blue amevurugwa na maisha, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa hawamuelewi, ndio sababu kazi zake pia zilikuwa haziendi sawa. Huyu alikuwa ni Mr Blue leo kwenye Throw na Bongo Flava, na huu ni mstari wangu bora sana kwenye hii ngoma.
Chao.
Mabaya yanasemwa kila siku, wazushi nao hamuishi bifu. Maisha sio kutesa kila siku, japo pesa ndo kila kitu.